Tuko katika eneo la Village Market kwenye barabara ya kuelekea Limuru, na ulivyosema ni taarifa njema kwa wale ambao wanaishi katika maeneo haya, maeneo ya Muthaiga, Gigiri na wale ambao wanaishi katika ama karibu na barabara ya Limuru. Na kwa hivyo ni kama tu ile safari ya hospitali ya MP Shah ambayo tayari imetimia na sasa wataweza watazindua leo hospitali ama kliniki mpya kando na ile ambayo iko katika eneo la Parklands. Na kwa hivyo moja kwa moja nitaweza kuungana na madaktari ambao niko nao hapa ambao watakuwa wanaweza kutoa huduma za matibabu katika kliniki hii ya MP Shah eneo la Village Market. Nitaungana moja kwa moja na Daktari Tahir Kadenani aweze kutuelezea zile huduma ambazo wanapeana hapa. Naam, karibu daktari.
Asante sana.
Nitakushikia hii, naomba utueleze tu zile huduma ambazo mnapeana hapa na pia safari ambayo mmekuwa nayo ya kuweza kuwa na kliniki tofauti na ile ambayo iko katika hospitali kuu ya Parklands.
Hospitali kuu ya Parklands hii ni kituo, hii ni kliniki mdogo, yani tumefungua kusaidia huko pia. Huduma tunazo hapo hivi ni kama huduma ya kusafisha figo kwa ugonjwa wa figo, ugonjwa wa saratani, matibabu yao. Hii si kliniki ya kawaida, ni tunaweza sema ni hospitali ndogo, ila tu hatuna uwezo wa kulaza watu, ila hiyo tunaweza toa huduma yote yenye hospitali ya kawaida hutoa. Tuna mashine ya MRI, tuna mashine ya CT, tuna daktari wa meno, X-ray, yani ni kila kitu hospitali ya kawaida hutoa, ila tu hatulazi watu.
Naam, labda utuambie zile vifaa ambavyo mko nazo hapa.
Vifaa kama nilivyotaja, kuna vifaa vya MRI, vifaa ya CT, kuna daktari wa meno ana kiti haswa, kuna viti vyao maalum yenye pia kliniki ya kawaida tuoni. Pia tuna operation theater kufanya vile operation yani yenye haichukui muda sana, yenye labda ya siku moja, watu hulazwa asubuhi na kuachiliwa jioni.
Labda matarajio ya watu ambao wanaishi hapa ama karibu na maeneo ya Village Market, Gigiri.
Tulikuwa tuna haswa sababu ya kufungua hapo ni kurahisishia hao watu wenye wanaishi hapo karibu eneo za Gigiri kuweza kupata matibabu wanayohitaji hapo hivi. Hiyo ndio ilikuwa yani nia yetu ya kufungua kliniki hii.
Pia labda mnapeana huduma za matibabu ya saratani.
Naam, ndio tunao hiyo uwezo. Matibabu ya ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa moyo, yote yatapatikana hapo hivi.
Naam, vile vile Rashid, nitaweza kuungana tu na mwanadada mmoja hapa anaitwa Jane, pia atakuwa anahusika na mambo ya uzinduzi ambao utakuwa unafanyika hapo baadaye kuanzia saa 12 za jioni. Pia aweze kutueleza ni yapi ambayo watu wanatarajia, nini itakuwa inaendelea leo.
Okay, hivi leo tunaweza kuzindua hospitali yetu ya Village Medical Center hapa Village Market, eneo la Gigiri. Tunatarajia kuona madaktari corporates ambao wako katika eneo la Gigiri na watu wote ambao wanatusupport katika huduma zetu za kueneza huduma bora kwa wananchi. Ndio.
Kwa hivyo itakuwa saa 12
Tunaanzia saa 12:30 ambapo tunataka kuzindua facility hii. Tutakuwa na watu kadhaa kutoka hospitali ya main hospital pale Parklands as well as some of our visitors. Yes, and we are also expecting dignitaries from around the UN and other embassies. Yes.
na milango rasmi mtakuwa mnafungua lini? Je, ni siku gani mtu akikuja hapa anaweza kupokea matibabu? Je, itakuwa leo ama rasmi itakuwa siku gani?
Hospitali ishafunguliwa, it's just an official launch we are doing today. The hospital has been open since August. It's just that we are launching today and of course introducing the main services from today. Yes.
Naam, asante sana na kila laheri. Naam, Rashid, bila shaka daktari mwingine hapa pia anaitwa Hash atueleze pia, manake hii imekuwa safari Ya kuzindua tawi hili na ni tawi la kwanza. Je, tuweze kutuelezea safari hii ya kufungua tawi hili na pia mipango ambayo mko nazo kama mtaweza kufungua tawi mengine katikati mwa jiji ama nje ya jiji la Nairobi?
Asante sana. It's been an 88-year-old journey since starting the main hospital. This is the first clinic or medical center we've opened, and it's one of a kind in this entire region, down to all the services we offer, the beauty and the decor of the medical center. There are definitely future plans to open facilities like this because there is definitely a need for quality healthcare service in Kenya, and we are proud to be offering that in this region with our medical center.
Thank you so much, Dr. Hash Koda. Naam, bila shaka Rashid Abdalla, ni taarifa njema kwa wale ambao wanaishi karibu na hapa, wakati wowote wataweza kufika hapa kupokea afya ama huduma za afya bila kuhangaika kuweza kufika maeneo ya mbali kama vile Parklands. Kutoka kwangu Ben Kirui, kwako studio.